Hii sidhani kama nitarudi kama hao mwenye nilikuwa. Sahii nitarudi tu hao mwenye nilikuwa kitambo, mwenye alinipata nikiwa tu poa. So ningependa tu turudiane kama
Nishakuja na Hawa. Welcome again. Stay tuned, watch hii video hadi mwisho. Tunataka Hawa amekuwa akisema anataka kuja kuona mtoto. Tayari nishamleta at least aone mtoto. Tangu akosane hajaiona mtoto. Ni leo ndo nimemleta at least aone damu yake. Then tutawaambia what will happen next. But haja yetu hapa ni kuwarudisha pamoja, ndoa yao ikiwe pamoja kama kawaida. Na pia sisi tutafurahia, manake si poa tukiwa separate, mama akiwe mbali na mtoto wake. Sana sana unajua mama ndo mtoto. Anafaa kulea mtoto wake, mtoto anafaa kulelewa na mama kabisa kabisa, si baba. So guys, stay tuned. Wacha nipee Hawa nafasi aweze kuongea. Mambo?
Poa.
Uko fresh? Endelea aje tangu nikuache kule kwa rafiki yangu?
Niko tu poa, kujikaza tu, tunapambana na hali.
Okay, hajai kuambia kitu ingine tangu hiyo siku nitoke hapo?
Oh, okay, tangu hiyo siku venye tulikuwa tumeongea, venye aliniambia niende, kama sijatafuta kazi nisirudi hapa nini. Nikamwambia tu kazi nitapata na tutasaidiana, but anipe tu chance nikae. Tuliongea akakubali. Sa from that time tuko tu tunaendelea poa.
Oh, unaendelea poa?
Tujakosana eh.
Oh, sawa. Nilikuwa nadhani kuna vile kumekuwa na shida. So mimi nilipitia hapo kwa Chalo mara ya kwanza, nikaona mtoto, mimi nimeona mtoto mbele yako kwanza. Ndio sasa nikamwambia Chalo acha niende nikakutafute. Na ndio hii sasa nimekupata, tumekuja nawe hapa. Tushaongea na Chalo kwamba unakuja kuona mtoto, akupe chance pia. So mimi nataka kukupea tu hii chance muweze kuongea na Chalo. Chalo, sasa Hawa ndo huyu.
Oh yeah. Okay.
So anataka kuona mtoto, sasa niwapea nafasi ya julia tu Hawa hali yake pia.
Okay. Okay. Okay, mtoto ndo huyu, vile nilikuwa nimekuahidi, nilikuwa nimesema nitampatia chance aone mtoto wake. Unajua hata kama yeye ni mbaya but right ako nayo ya kuona mtoto wake. Yeah, so nikaamua tu because pia watu viewers wana insist sana hata kama she's bad she will still be a mother to my kid. So like nikampatia, yeah.
Okay. So Hawa mpe, okay. Ongea na Chalo. Mtoto ndio huyo.
Hata hajanipea hata nafasi ya kubeba mtoto.
Ama
Si hata at least nibebe tu mtoto ni feel tu kwa mkono yangu.
Sasa.
Okay, unajua mimi sikuwa najua kama maybe amekuja maybe aushike mtoto. Unajua sasa hiyo nafaa kusema nipatie mtoto nimshike because ni so long sijaona mtoto wangu. Yeah.
Okay. You can
Kama nataka kumuona ndo huyu. Unaenda kwa mamako.
Baby. Kai kai kai.
Kwani amekusahau nini?
Pole.
Sasa ni sawa.
Mchukue.
Kuja.
Nani huyu?
Kuja. Kuja pole.
Kwani amesahau mama yake?
Pole. Pole. So unaona hata amemsahau kwa sababu ni long.
Kwani
Yeah.
amekusahau kwani?
Nimekawia sana kumuona. Na hata babake hajanipea nafasi hivyo. Leo hata ndio tumepatana na yeye. Akaniambia nikuje nione mtoto. Alikuwa ameniambia mtoto ni mgonjwa. Mtoto amepona sasa? Anasikiaje?
Yeah, ana feel poa sahi. Nashukuru alhamdulillah anaendelea poa. Yeah, sasa unaona pia kenye imetokea mpaka mtoto kumsahau. So unaona hiyo yote yeye ndiye amejitakia. Yeah.
Mtoto amekusahau bwana. Mtoto amezoea mama wa daycare. Wewe tangu utoke hujaonekana kwa boma.
Nilikuwa nimebeg siku mingi sana nionane na mtoto wangu. Lakini sasa Chalo alikuwa anasema sasa si mlikuwa mna delay sasa mpaka saa hii ndio saa hizi. Hata mtoto amenisahau wake.
Okay, sasa ni mama ya kudelay. Mimi sikuwa na feel poa, ndio maana nimedelay kuleta hii yenu pamoja. Nimewapea time muweze kuona mtoto wako. Na pia muongee na Chalo jinsi mtaweza kurudi pamoja.
Yeah. Unajua mama kukua karibu na mtoto wake Kwa sababu vile kukaa, unajua kukaa na mama kambo, huyo mama daycare pia si poa. Yeah, unajua pia mtoto anahitaji malezi ya mama yake. So anafaa kuwa near his mom. So like ni lazima. Yeah, inshallah.
I need some water bwana. Hebu kata kidogo. Okay guys, poleni sana kwa hiyo ka short break. Nilikuwa nimekauka koo, sasa nilikuwa nimeitisha maji kidogo. So guys, tuendeleeni. Okay, Chalo.
Okay.
Okay, Hawa shaona okay, mtoto wake amemuona hapo.
Yeah.
Na naomba okay, sasa saizi nawapea tu chance you talk like vile mlikuwa bibi na bwana. Tuone at least muongee tuweze kurudisha hii ndoa pamoja. Wewe kama Chalo uruhusu Hawa arudi kwa nyumba.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
At least muendelee na relationship yenu kama kitambo, unaona?
Yeah.
Sasa mimi nawapea tu chance at least muweze kuongea pia ma viewers pia waone.
Yeah.
Sawa. Okay.
Usimsugue mapua sana.
Aya, tuendelee.
Okay, mimi kitu ambayo unajua kitu mzuri ni familia kwa pamoja. Kwa sababu pia because of him ni lazima tu tukae pamoja. So like mimi nilikuwa napenda kama maybe she's ready, unajua hatuwezi jua, unajua maybe mimi naweza sema naweza mtake back lakini haja change na iko ready kuchange. So ndio maana nilikuwa nataka change. Kama ata change maybe hadi wewe umeongelesha kama mtu mkubwa change. Then like mi sioni kama kuna any reason ya mimi kumkataa back kwa sababu pia ni mama mtoto wangu, yeah. Yeah, akikubali kuchange na anionyeshe yeah, I'm ready to change na action, unajua action ina speak louder than words. Yeah, aoneshe yeah, I'm ready to change. Yeah, like but like side yangu sina that much to say, maybe from her.
Aya. Sasa tuambie side yako juu Chalo is ready to forgive you, only that kama utaamua kuchange urudi Hawa wa kitambo, si Hawa wa saizi. Yeah, because Hawa saizi hakuamini vile. So ongea na yeye tuambie kama you are ready for everything.
For now, I'm a changed person. Nimekubali mistakes zenye nimefanya na nimelearn pia na nimeregret pia. Sasa before tukae tu na amani pamoja.
So we msamaha, okay, msamaha wako, omba tu msamaha wako sasa kwake tuweze ndio yeye tuambie kama he is ready to forgive you so that tuende tuchukue nguo zako kule tulete hapa, mimi nikuache leo ulale hapa hivi na mtoto wako. Mtoto wako asirudi kwa daycare.
So Chalo, nilikuwa nakuomba msamaha kwa kila kitu yenye nimefanya, unisamehe. Hakunanga mtu akosei. So pia mi na deserve a second chance. So mi ningependa tu nirudi home na uniruhusie na tuishi kama before.
Chalo, umesikia?
Yeah, nimesikia. Yeah, maybe hata kama sitaki for my kid, eh? Yeah, lazima nitafanya. So like mimi niko sawa kama yeye amesema nita change. Sasa mimi niko na swali moja. And what if asahau kwenye sasa amesema hatarudia, she's a changed person, eh? Na amelearn a lesson, eh? Sasa mimi nasema what if sasa tena aende tena arudia? Yeah.
Swali ndio hiyo. What if sasa vile saizi umesema uko changed person, alafu tena uende urudie. Unajua anamaanisha sasa hizi kuna mtoto. Sasa tuseme mtoto amefika like 5 years na ungependa kupokea mtoto mwingine juu since ulisema sijui hiyo si wake. Si bado utaenda tena utafute tena mtoto mwingine.
Ah, siwezi. Juu already sahi hata huyo mtu mwenye tulikuwa na yeye, tunaona sahi hanijui, hajui shida zangu, nimeteseka hizi siku zote. So sidhani kama naweza rudi huko. Kwenye nilitoka sidhani kama nitarudi. Juu nimeregret sana.
Manake huyo mwenye huyo Abdi alikuwa anakutumia tu kwa sababu mimi tulizungumza vizuri, ilikuwa tukaelewana siku 3 atakuja. Sasa hizi mimi nikimcall simpati, hapatikani kwa simu. Sasa unaona hiyo kama ni mtu mwenye tulikuwa tunangojea, tungekuwa tunangojea for hata kama 1 month. Sasa hata Chalo ali make good idea kwa sababu alisema tuachane na story ya Abdi na tuachane na story na DNA. Mtoto mwenyewe unaona tu mke yake Mtoto mwenyewe anafanana na babake. Sioni kitu yenye ulisema sijui hiyo mtoto si wa Chalo. Mimi sioni kitu yoyote hapa yenye si ya Chalo. Kila kitu naona hapa ni ya Chalo. So kitu iko story na DNA na story ya Abdi nataka tuweke kando. Wewe tu tuambie utabaki kuwa wake, eh? Baki kuwa bibi ya Chalo vile mlikuwa mmeoana kitambo. Sasa in case of anything ikihappen hakuna kitu yenye tutafanya ama utatoroka uende mahali pengine juu sijui oh, mtoto amekosekana tena, mtoto wa pili. So saizi tukuchukulia aje saizi?
Aje?
Sasa tukuchukulia aje saizi? Wewe ni Hawah wa hapo kitambo ama tukuchukulie tu kama saizi vile una behave?
Sahii mi ni Hawah tu wa sahii nimechange venye unaona na nimepitia vitu mingi since tuachane na Chalo. So mi ningeomba tu nirudi kwangu, nikae tu nivumiliane na bwana yangu. Juu hata pesa, hata huyo mwenye alikuwa ananitumia pesa, unajua pesa huisha. Pesa ni mingi, so pesa yake pia iliisha.
Pesa isha.
Yeye naye sasa nimepata mashida, hajanisaidia, ametoroka. Unaona? So tu mimi nilikuwa tu nataka tu mniamini nimechange.
Chalo, umesikia Hawah amesema she's a changed person.
Okay, mimi nilikuwa naomba kwa sababu pia mtu huyu analia, acha nimpeleke kwa nyumba then tuongee kama watu wakubwa sasa.
Okay, sasa. So guys, wacha apewe chakula mtoto alafu tutakata tu.